Anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadhna alladhina zalamu anfusahum bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadhna alladhina zalamu. Walipoyasahau yale mambo ambayo ilikuwa tumewaamrisha na kuwakataza, wakawa wanayakumbatia kwa mzima mzima, tuliwaokoa tu wale ambao waliwakataza wenzao kufanya madhambi yale. Hao ndio ambao waliokolewa, na tukawaadhibu adhabu iliyokuwa mbaya wale ambao walidhulumu nafsi yao. Ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum khaira umma, nyinyi mmeshakuwa umma bora. Nyinyi ni umma bora tayari. Kwa nini mmekuwa umma bora nyinyi Waislamu? Kwa sababu mnaamrishana mema, mnakatazana maovu na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Anasema Imamu Shaukani kwenye kitabu chake Al-Fathul Qadir, katika miujiza ya Quran hii aya. Yaani hii aya kwa mtizamo wako mimi na wewe ilikuwa inafaa iwe hivi: kuntum khaira ummatin, nyinyi mshakuwa umma bora. Kwa nini mmekuwa umma bora? Kwa sababu kwanza tu'minuna billah, mnamwamini Mwenyezi Mungu. Watu wengine wamekataa kuamini, nyinyi mmemwamini, alafu ndo mnaamrishana mema, mnakatazana maovu. Lakini mmekuwa umma bora, jambo la kwanza, kwa nini mnaamrishana mema, mnakatazana maovu, alafu ndo mnamwamini Mwenyezi Mungu. Sasa wanasema mufassirin, imani haiwezi kuja mpaka watu waamrishane mema na wakatazane maovu. Ndio Saidina Umar radhiallahu anhu anasema man sarrahu an yakuna min hadhihi al-umma falyuaddi shartu Allahi fiha, mtu yoyote ambaye anafurahi kwamba yeye ni miongoni mwa hii umma ama anataka kuwa katika hii umma, basi atekeleze sharti iliyowekwa ndani yake. Ili uwe katika umma bora lazima utekeleze sharti. Sharti gani hiyo? Sharti yenyewe ni kuamrishana mema na kukatazana maovu.